Ziwe na miundombinu ya bora, barabara ziwe nzuri, na sehemu za hizi za vikwazo kama hivi za mizani pia viwe vyenye ubora. Sasa unakuja kwenye mzani, tunaambiwa mzani unafanyiwa marekebisho kama hivi, lakini ukishafunguliwa mzani bado mdogo, unapima excel ya kwanza, excel zile na zile. Sasa nani marekebisho hapo yalikuwa unafanya? Marekebisho maana yake unaboresha, aidha unaweka sensa, lakini kwa sababu eneo ni dogo, basi tuweke mzani mrefu ambayo inaingia gari nzima, inapima na kuondoka.
Naitwa Ndaisaba George Ruhoro, ni mbunge wa jimbo la Ngara. Kwa ufupi tu niseme tu kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ameondoa kiu ya wananchi wa jimbo la Ngara pamoja na Watanzania kwa ujumla, kwanza wanaotumia barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Bujumbura pamoja na Kigali. Kwanza kwa kutoa fedha ili barabara hii kipande ambacho kinasumbua kiweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Namba mbili, mama yetu kuweza kutoa fedha kwa ajili ya kupanua mizani ya hapa Nyakahura ili gari zisiweze kuweka foleni na badala yake magari yaweze kupita mengi kwa wakati mmoja. Lakini zaidi ya hayo, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa bilioni 6 kwa ajili ya kujenga barabara ya kutoka Murugarama kwenda Rulenge hadi Kabanga Nikeli, kutoka Murugarama Rulenge kuja mpaka hapa Mizani, lakini pia na kutoka hapa Mizani hadi Murusagamba. Barabara hiyo inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa niaba ya Watanzania wote na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ngara, heko kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, tunakupenda, tunakushukuru, tunakuahidi kuendelea kukupa ushirikiano. Sisi wanao tuko tunachapa kazi. Sisi ni askari wa mwamvuli kama unavyotuona mheshimiwa, tuko site, tuko tunachapa kazi. Asante.